Sema?
Ki inasemekana anakwenda Wydad Casablanca na anaondoka mapema ili awahi michuano ya FIFA Club World Cup. Mara nyingi tumekuwa tukiongea kwamba mpira wetu umekuwa na sisi Tanzania ni majanti wa soka la Afrika. Tuna malengo ya kuja kuchukua ubingwa, timu yetu yote kati ya Simba au Yanga ije ichukue ubingwa wa CAF Champions League. Tukishiriki kwenye hii michuano ya Champions League tufanye vizuri. Sasa ili uwe bora inatakiwa ubaki na wachezaji wako walio bora. Yanga walipambana sana msimu uliopita kumbakisha Aziz Ki ambaye mkataba wake ulikuwa unakwisha na wakamuongeza mkataba wa miaka miwili. Sasa leo hii wanakwenda kumuuza kwa klabu ya Wydad Casablanca. Klabu ambayo yenyewe ni kubwa tayari barani Afrika. Wakati wewe unapambana kuwa mkubwa, inatakiwa ubaki na zile silaha zako ambazo zitakufanya uwe na performance bora pale ambapo unakutana na wakubwa wenzako. Lakini kitendo cha kumuuza Aziz Ki tena unampeleka katika klabu ya Wydad. Wydad msimu ujao watakuwepo kwenye michuano ya shirikisho. Lakini msimu unaofuata yani msimu
Kwamba Yanga wenyewe watakuwepo kwenye
hawatokutana na Yanga na Wydad kwa msimu unaofuata. Lakini vipi je kwa msimu utakao kuja ukiachana na unaofuata itakuwaje? Kwa mimi naamini kama Yanga wanataka kuwa klabu kubwa na kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa, wanatakiwa kubaki na wachezaji wao wakubwa. Wanatakiwa kuinvest, kutafuta wachezaji wenye profile kubwa kama ya Ki, wabaki kwenye timu yao ili waboreshe kikosi chao kwa msimu unaofuata.
Ndio.
Sasa leo hii Aziz Ki anaondoka. Unadhani msimu ujao watapata mchezaji ambaye ataziba pengo la Ki? Kwa sababu Ki ndo bora, tayari kashaondoka. Je, utapata mchezaji wa kuziba pengo kama la Ki? Kwa kwangu mimi naona Yanga hata kama wamelipwa hela nyingi, lakini mbona kipindi cha Mayele walipambana kumbakisha Mayele, lakini ikaonekana mchezaji yeye ndo ameforce ili aondoke. Unavyotaka kuwa mkubwa lazima uwe na wachezaji walio bora, uwe na kikosi ambacho kitakufanya wewe ufanye vizuri kwenye michuano mikubwa.
Ndio.
Sasa leo hii kuondoka kwa Ki manake unapunguza ubora kwenye kikosi chako. Sasa huo ukubwa unaotaka utaupataje? Kwa Yanga kwangu mimi nimehuzunishwa na wao kumuuza Ki kwa sababu wameondokewa na mchezaji wao muhimu kwenye kikosi chao, mchezaji ambaye utamkumbuka performance yake kwenye msimu wa 2022-23 kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Mchezo dhidi ya Club Africain, yeye ndo ambaye alikwenda kupindua meza kule nchini Tunisia. Angalia performance ya Ki kwenye ligi. Kuna mechi ngapi ambazo ameibeba Yanga? Sawa, angalia performance ya Ki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita 2024 23 24 dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Mchezaji kama huyu ambaye ndiye lulu na ndiye star kwenye klabu yako unamwacha.
Lakini Nation pengine labda mkataba wa Azizi ulikuwa na hicho kipengele cha kuondoka.
Sasa klabu kubwa haitaki kuwa hivyo. Hata Man United walitakiwa kumsajili Haaland. Haaland kabla hajakwenda Dortmund, United walimtaka. Lakini kwenye mkataba ilikuwa ni kwamba kama timu nyingine itamtaka ataruhusiwa kuondoka kwa dau ambalo wakala wa Haaland ameliweka, kitu ambacho Man United hawakukubali. Unapokuwa wewe ni mkubwa, lazima kwamba uhakikishe kwamba wachezaji wako wale muhimu ambao watakusaidia kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa unabaki nao. Manake msimu ujao wataanza kupambana kutafuta mbadala wa Ki. Je, mtampata kirahisi?
Yani Nasho, kuna kitu kimoja ambacho natakiwa utambue, samaki wakubwa siku zote wanawameza samaki wadogo. Yani hili lazima tukubaliane nalo. Misuli ya kifedha ambayo wanayo Wydad Casablanca hatuwezi kufananisha na Young Africans. Licha ya Wydad kuwa na skendo nyingi sana, kesi nyingi sana za madai, lakini hatuwezi kufananisha na misuli ya pesa ambayo wanayo Young Africans. Leo hii mimi sione ajabu kwa Yanga kukubali kumwachia Stefan Kiazizi. Mara ya kwanza nilikuwa nawaelewa kwa nini wanagoma kumwachia. Unajua, kumwachia mchezaji ambaye alikuwa anaenda as a free agent, walikuwa wanufaiki na kitu chochote Young Africans, lakini sasa hivi kipo ambacho wananufaika nacho. Kitu kilichobakia ni wao kuweza kutafuta mchezaji ambaye ni mbadala wa huyu Stefan Kiazizi. Ujue hata huko barani Ulaya kwenye tunakokuongelea mara nyingi sana, tunakochukulia mifano, kuna baadhi ya virabu ambavyo vinakuwa vina wachezaji, lakini mwisho wa siku kuweza kumzuia mchezaji wako asiondoke hata kama wewe ni klabu kubwa inakuwa ni ngumu. Tutatolea tu mfano mwepesi hapo hapo Manchester United. Kipindi ambacho Real Madrid wameingia in 4 wanamhitaji Cristiano Ronaldo. Nani alikuwa anaweza kwenda kuwazuia Galacticos wasimchukue Ronaldo? Kwa ndio tunakuja kuona sasa hivi Yanga misuli yao ya kifedha Hatuwezi kuwakompea na Wydad Casablanca. Wydad wana misuli mikubwa sana ya kifedha. Leo hii Stefan Kiazizi anasaini mkataba na Wydad Casablanca, anaenda kucheza Club World Cup ujue, FIFA Club World Cup. Hiyo inaweza kuwa ni ndoto ya moja, ni ndoto ya kila mchezaji duniani kupata nafasi ya kucheza michuano mikubwa kama hiyo. Kwake inakuwa ni platform nyingine ya kuweza kujitangaza. Azizi sasa hivi ana miaka 29. Hatutamani kuona Yanga au timu zetu za Tanzania zikipoteza baadhi ya wachezaji wake wakubwa kwenda kwenye vilabu vingine, kwa sababu kupata replacement sahihi au proper replacement ya hao wachezaji inakuwa ni ngumu. Hata huyu Fiston Kalala Mayele sio kwamba walibisha, yani hawakuwa na misuli ya kifedha kuzidi.
Ano, walipambana kumbakisha.
Nation. Lakini inawezekana dau la Wydad ni kubwa.
Umesikia?
Yani walipambana kumbakisha Fiston.
Ngoja nikupe hii. Kuna siku moja mimi nishie kupiga story na afisa habari wao, anakwambia kwamba mchezaji alitoa kiasi cha mshahara ambacho anataka, wakajipima wao mfukoni, tunaweza kufika hapa? Hawawezi. Aliwaambia mimi naipenda timu as a team, mshahara niliokiwa kule ni kiasi hichi.
Nira, kwanza wewe umeanza na kusema kwamba samaki wakubwa wala samaki wadogo.
Yes.
Sasa samaki mdogo anavyotaka kuwa mkubwa, anatakiwa kufanya, si anatakiwa ajilinde asilio na wakubwa.
Yani ipo hivi, hata katika kujilinda kwako unapaswa kuangalia misuli yako kifedha, unaweza kufight against hao ambao tunawaongelea leo hii. Tutolee tu mfano mwepesi, labda unaweza kukagua hapo Fiston Kalala analipwa mshahara gani pale Pyramids.
Mshahara wa Fiston ni siri, nimefuatilia sana sana, na mpaka kuna vyanzo, na
Umefuatilia sana. Sasa
Na Waazizi unajua.
kuna vyanzo kabisa, na kuna vyanzo.
leo hii umesikia, ngoja kuna kitu kimoja sasa nitakukumbusha mwenyewe, umekigusa wewe mwenyewe kwenye group, uliuliza baada ya Mpekeo kuongea. Umeona ile thamani ambayo amenunuliwa Selemani Mwalimu? Ambayo ehe.
Kwani ni uhakika vile vitu? Yaani hizi hela zinatajwa tu.
Umesikia, tuchukulie kama ile ndo thamani ambayo amenunuliwa Selemani Mwalimu.
Haiwezi kuwa hela hiyo bwana.
Hizi timu zetu uwezo wa kufikia kwenye thamani ile tu kununua mchezaji
Yaani wa mchezaji wa mnunue mchezaji kwa milioni 800.
imekuwa ni ngumu.
Nyie mna utani nyie.
Kwa hiyo yani kiuhalisia kwamba uwezo wa kipesa wa Wydad Casablanca na malengo walionayo Wydad Casablanca ni mbingu na ardhi dhidi ya Young Africans. Yanga walifanikiwa kumiliki wachezaji wazuri.
Hauwezi kuwa bora kama wewe ni feeder.
Sasa Nasho hatuwezi kwenda kukompete nao kwa
Lakini si wana nani?
Wana?
sababu umesikia
Soa sana.
Sasa Soa ni tofauti na Ki.
Tutafanya replacement nyingine tu.
Failasufi, kwani hawajui
Alafu unajizungusha.
Sio kwamba najizungusha. Yaani kiukweli katika mchezaji ambaye alikuwa bora kwenye ligi yetu
yani
Namba 10 yake anarudi mwenye namba 10 yake.
ni Aziz Ki. Sasa una uhakika gani? Wakigoma Azam kumuuza?
wagome vipi bwana, wakuamini wale
Wanagoma wapi? Walipewaje?
Kwa nini wasigome?
Nasho, wakuamini wale wakuwa
Tulia na
Lakini mimi binafsi kwa Stefan Azizi Ki, yani kama Yanga wanamuuza Stefan Azizi Ki anaondoka, basi wajiandae kumpokea tena huyu huyu Stefan Azizi Ki.
Ehe.
Elewa hayo maneno, kwa sababu mimi ninachokiamini Wydad Casablanca ni ngumu sana, huwa hawadumu sana na wachezaji hawa ambao huwa wanakwenda hata kama wana kiwango bora. Takupa mfano tu, huyo Selemani Mwalimu sasa hivi amekwenda wala sio siku nyingi, lakini tayari maneno mengi yanazungumzwa kwamba kuna hili na lile, kuna hili na lile. Kuna mchezaji Simon Msuva. Simon Msuva alikuwa ni mchezaji mzuri tu, amefanya vizuri tu, lakini mwisho wa siku mliona pale ambapo paliishia wapi. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Sambu Junior. Yule jamaa alikuwa sasa ndo nilikuwa nakuja huko.
achana Sambu, ngoja nikuongezee Asene Zola.
Yule jamaa alikuwa ni bonge moja la striker, lakini leo hayupo pale. Alikuwa anafunga sana yule mshikaji. Alafu kuna huyo beki wa kati anaitwa Asene Zola Kiaku.
Asene Zola.
Yule jamaa ni Mkongomani, bonge moja la beki, alikuwa kazi kazi sana pale. Lakini mwisho wa siku, yani mwisho wa Wydad, yani sijui unakuaje, wachezaji huwa wanacheza hasa hasa hawa ambao sio wa Kiarabu. Yaani wa pale wa Kiarabu wanaweza wakaendana wakaishi pale kwa muda mrefu na nini, lakini hawa ambao wanakuja kutoka kwenye mataifa mengine, mara nyingi sana mimi nikiwa ninashuhudia kwamba Wydad huwa wakai nao kwa muda mrefu. Ndio maana nasemaje, Yanga kama wanamuuza kwa Wydad Aziz Ki, basi wajiandae tena kumpokea.
Yes.
Hivyo tu.
Sasa mambo ya waga yanabadilika
Sawa Yanga turudia tena. Hebu rudia tena. Yanga kuna ujumbe wenu.
Kama wanamuuza anaondoka, wajiandae, watampokea tena.
Mimi mwenyewe naungana mkono na wewe. Yaani baada hii FIFA Club World Cup sidhani kama kuna misimu miwili kwenye miguu ya Azizi ndani ya Wydad.
Sioni mimi sio kwamba hana hicho kiwango,
Yaani kwa sio kwamba hana hicho kiwango, yaani
kwa sababu ya klabu wanaokwenda.
anacho, ila Wydad tu yani nature tu ya ile club ndio ipo hivyo.
yes, ujue yani Wydad walitoka kumsajili kiungo anaitwa Mohsin Badu kutoka pale Mauritania. Wamedumu naye kwa muda wa miezi mitatu tu wakamwacha. Walisajili Mbaye Niang, wakadumu naye kwa muda wa miezi miwili tu wakaachana naye. Kwa hiyo kuna baadhi ya vilabu aisee kwenda kucheza hawa watu wa wenye ngozi nyeusi inakuwa ni ngumu sana yani, kwa sababu Kuna nyakati unakuja kuona hata wao Waarabu wenzao wanapitia nyakati ngumu. Ujue kwa performance aliyotoa msimu mmoja nyuma Zouhair El Moutaraji mpaka wanaenda kuchukua Champions League, usingetarajia leo hii wao kumwacha Zouhair El Moutaraji kiasi kile, lakini waliachana naye moja kwa moja pasipo hata kujali. Kwa hiyo hata Stefan Kiazizi anaweza kwenda akaperform vizuri, akapambana, akafanya vizuri, lakini sidhani kama anaweza kawa na maisha marefu ndani ya klabu ya Wydad. Labda angekuwa kwenye klabu nyingine kama ilivyo pale RS Berkane, nadhani ingekuwa ni kitu kingine, lakini kwa Wydad alichokiongea Isa, mimi naungana naye. Yanga wajiandae kumpokea siku yoyote ile.
Dakika ni 28, mbili pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kufika majira ya saa 1.